Darizi.
Dakika 27 baada ya kutimu saa 11 majira ya Afrika Mashariki, ina maana kwamba umewadia wasaa wa Gumzo la Darizi. Na msikilizaji, ningependa tuzungumzie masuala na mahusiano. Unajua kwamba kwa kawaida watu wawili wanapochumbiana na kufikia hatua ya kuweza kufunga ndoa, wengi hukula kiapo na mwisho wa siku wanasema kwamba wao hawatatengana hata kwa dawa, labda tu kifo itokee ndiposa waweze kutengana. Lakini mambo ni tofauti kwa mwanadada mmoja kutoka maeneo ya Uropa kule, ambapo alipewa shilingi milioni 1 na wanafamilia wa mume wake ili aweze kutengana na mume wake. Na huyo dada hakusita, aliamua kuweza kuvunja ndoa yake na kuweza kupokea ongo ya shilingi milioni 1 na akaweza kuachana na mume wake pale. Leo ningependa tuzungumze hili swala la kuongana kwenye mahusiano. Hivi ikitokea wewe msikilizaji wamekupa shilingi milioni 1 ili uweze kutengana na mke wako au mume wako pale nyumbani, utachukua au utakataa? Itakuwa ni vizuri msikilizaji ukiweza kuwasilisha ujumbe wako kwenda kwa 0711104104. Vile vile nitakuwa narejea kuweza kuchukua simu yako ya moja kwa moja kupitia 0729109109 ama 0732344411, kwa maana kwamba tunazungumzia swala nzima la mahusiano, kwa maana kwamba kuna huyu mwanadada kutoka maeneo ya Uropa kule ambaye alikubali kuweza kupewa shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuweza kuachana na mume wake pale, na yeye aliweza kuitikia mwito huo na kuweza kuchukua shilingi milioni 1 na akatengana na mume wake. Ndio maana kwamba katika kipengee cha Gumzo la Darizi na kuuliza, ungepewa fursa ama ukiongwa shilingi milioni 1 ili uweze kutengana na mke wako au mume wako pale nyumbani, utachukua au utakataa? Kwa hiyo nitakuwa narejea kwa muda usio kwa mrefu tuweze kuzungumza. Cha msingi tu zidi kutuma ujumbe wako kwenda kwa 0711104104 upate kuchangia Gumzo la Darizi. Na vile vile kwa wale ambao ni wapenzi wa kuweza kupiga simu moja kwa moja, isiwe tabu, nitakuwa narejea kwa muda usio kwa mrefu ili tuweze kuzungumza kwa njia ambayo ni timilifu tena zaidi na mambo yatakuwa ni vizuri. Anasema kwamba niko ndani, ni Cynthia kutoka maeneo ya Aniken. Vile vile kuna Ozil kutoka maeneo ya Saboti anasema kwamba mtoto wa nyumbani Robert tunakupata kwa njia ambayo ni timilifu tena zaidi. Alafu kuna huyu anasema kwamba shikamoo Robani Deno kutoka maeneo ya Kitale, sasa hivi tunakufuatilia kwa njia ambayo ni timilifu tena zaidi. Nashukuru kwa ujumbe wako.
Imetimu saa 11 na dakika 30 na Baraka Fertilizer.
Ongeza viwango vya uzalishaji wa mahindi, mboga, vitunguu, nyanya, viazi, soya beans, French beans, sunflower au alizeti na hata miwa. Baraka Fertilizer, madini yake imesawazishwa vilivyo na kukolezwa vizuri kwa mchanga kaskazini mwa bonde la Ufa, hasa Pokot Magharibi na Trans Nzoia, kwa mimea shambani kunawiri.
Baraka Fertilizer, pata baraka shambani.